Ni Kennedy Songa Songa. Najua watu wengi na watu wangu na mafansi wangu wanalia na wajui wataingia kwa nyumba ya nani. Kama nyumba yangu ndio walikuwa wanakuja, wanaingia kama watu wa one term. Je, waliniona kwa State House, sasa wataingia kwa nyumba ya nani? Ndugu yangu nasema hivi, wacha kulia kama wale ambayo wana hope. Bado natembea. Wacheni kulia. Hata Biblia imeandikwa tu vizuri. There is life after death. There is life after death. Hata mtu akikufa, one day one time tutapatana na yeye. Analala, hajakufa.
Anapumzika.
Hata mimi Kennedy Songa Songa, ndugu yangu, kuna wa mafansi wangu niliomba ruhusa niende hapo because akina mjukuu alikuwa na group na mimi ni member. Wakasema Songa Songa unaenda na promise ukirudi ni one term. Nikamwambia kama fans wangu ndio wamesema ni one term, mimi ni nani nipinge? Bado nasema ni one term na ni siku zote.
Siku zombo one time. Siku zombo.
Nataka kumwambia watu wangu hivi, nimerudi na tena sasa nimerudi na evidence. Sikuwa na evidence. Sasa waje nipe watu evidence. Kusema tu kweli, Ruto ni muongo.
Kipindi.
Usione hivyo. Wengine wanasema tulikula mchele. Ndugu yangu, ile ilikuwa taksi yangu. Hata ingekuwa watu wanabeba mafanzi wangu one time, ningekuja nayo hapo watu wakule, lakini walikuwa majeshi waliweka tu security ilikuwa pale, hakuna kubeba. Ndugu yangu one time nilijaribu hata vile naweza weka, ndugu yangu ningebebea, lakini usijali, nimekuja na ukweli. Ndugu yangu Gachagua ndiye mtu mmoja anasema ukweli hapa Kenya. Gachagua alisema Ruto ni muongo. Ndugu yangu ni muongo. Sababu gani ni muongo? Jana tulikuwa pale kwa mambo ya empowerment. Wanawake walikuwa wanapiga nduru hapo. Wewe umesahau na State House. Mjukuu niliacha hapo because mimi nilichoka. Mjukuu alitoka State House saa 1. Wewe umesahau na State House watu wanalia mpaka saa 1. Akinuria.
Bila.
Wanawake wanapiga nduru. Alisema mambo ya nduthi. Ndugu yangu watu wa one time wako hapa nyuma yangu. Ningekuwa na nduthi mimi sijui kuendesha nduthi, ningeandika hata mtu mmoja alete naye pesa hapa.
Kabisa.
Ndio.
Hiyo umeongea.
Wakasema ni mambo ya nini ya kompyuta vile tulikuwa tumeandika. Hakuna, bado natumia simu yangu ya kawaida. Unaona? Wakasema ni 2000. Ndugu yangu, line ID yangu bado iko kwa hii nyuma ya hii simu.
Pikipiki ilikuwa mchele.
Unaona? Wakasema ni ID na namba ya simu, walikuwa wanafanyia watu verification. Wanaangalia hizo vitu kama inafuatana. Ndugu yangu, tuliingia late, tukapata kama watu sasa wanaingia tu randomly. Ulikuwa unafanyiwa tu check up na wanajeshi. Ndugu yangu, kufika pale mambo ya 2000 mimi pia bado sikupewa.
Ulirudi na nini?
Mchele.
Ulikuja na nini?
Juzi ilikuwa mchele.
Mimi nilikuja na mguu yangu, nilienda na mguu yangu
Mchele kwa tumbo.
Kubonya.
kwa gari.
Na mchele kwa tumbo.
Kitu niliona nilikanyaga State House peke yake.
Walikulipia
Mchele ukula
Kubonya mchele.
fare?
mchele.
Hukubonya
Sasa nasema hivi, wamesema mchele.
Ile kwa
Hiyo ilikuwa taksi yangu, ndizo nimesema. Hata ingekuwa ni bebe, ningeletea watu hapo.
Kweli kabisa. Hiyo haihesabiki.
ilihesabika kwa nduthi.
Na hata hiyo mchele haikuwa pisori.
Hey.
Haikuwa pisori. Haikuwa pisori, haki ya Mungu.
Chumvi ilikuwa.
Ilikuwa chumvi.
Nasema hivi, ndugu yangu, unaweza uliza hata Omoso wana alikula hiyo. Alikula pisori.
Alitoa Uganda ama wapi?
Ilikuwa biriani. Ilikuwa biriani.
Huyo ni mtu namtolea kofia because ni mtu wa serikali, lakini leo hii natamani akuje sana asupport Ruto kama tupate naye kwa debe hapa. Akuje aseme Ruto anasema tu kweli.
Anakuja.
Kama Mos ndiye amedanganywa, Kennedy apewe. Mimi ni nani nipewe ndugu yangu? Mimi ni nani? Na mimi nampinga. Na hata wanajeshi pale walikuwa wanapinga na mimi picha wanasema, "Hey, ndugu yangu wewe ni opposition tumekubali na yeye. Na wewe leo umekanyaga sasa." Tukamwambia mimi kitu ilinipeleka pale kuchukua information kama mtu anasema tu kweli. Ndugu yangu, watu walikuwa wanalia. Watu walikuwa wanalia. Nilikuwa najua pesa inalala pale, watu wanapewa hata 10 million, 10 million. Nikikuja hapa nitoe hata 1 million watu wa bunge wa kule. Ndugu yangu, watu wanisiwe, niko bure. Sina. Sina hata watu wako hapa ndio wanafaa wanichangie.
Hata panji.
Mimi pia niende naye mahali.
Hatukupewa panji.
Hey.
Sio hata panji.
Kama 200 ndio sikupewa, panji ingetoka wapi? Sasa nataka kumwambia watu hivi.
Matenge.
Umechoma fare yako.
Na hii mambo ya nduthi ile.
Ruto aliongea, akapanga, akasema hata kuna plani ya kuchukua vijana 400,000 wapelekwe ng'ambo wafanye kazi. Kama ile pikipiki moja ndio tuwezi pewa, tuko na hakika watu wataenda huko.
Fanya nini?
Kwa ndoto.
Si atengeneze
Sasa mimi nasema Bwana, one time is real. Na ndugu yangu ni ujue watu wanasema.